Hello, hello, bonjour, bonjour, bonsoir, marafiki zangu nawapenda na wasalimia wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda, mkaribie, ambia mwenye kwa nje aweze kuingia ili tuweze kuongea. Nawapenda sana marafiki zangu, najua mko wazima na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Tulilala tumeamuka, na kuna wengi kwa wakati wanalala na sisi tunashinda, tunasema ni amina. Mungu wetu ni Mungu, Mungu ni mwaminifu. Najua tuko karibu siku ngapi ngapi hatuongee, nasema pana, acha nishipatie tena muda nikuye kuongea na wandugu zangu, nike kuongea na marafiki zangu. Nawashukuru sana wote endelea kuingia kwenye channel yetu. Mungu awabariki sana mbali na karibu. Ingawa unapata video turu yako ya kwanza, tafadhali kamata abonnement. Tunakulomba kwa upendo wa Kristo, jiabonne. Wakati unapata video, kuwa na like video, kuwa na aimer video, juu chaîne yetu iendelee vizuri. Tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa uzima. Mungu wetu ni Mungu. Hatuna ya kunena wala hatuna ya kufanya, tunasema ni amina kwa uzima. Mungu aendelea kutupatia usiku kama vile mchana. Tuna moyo wa shukurani. Marafiki zangu, ingawa ni mara yako ya kwanza utapiga libaku ya kuona video ya Gisele Bio TV, tafadhali nakulomba usibaki nao peke yako. Gawa na wandugu, gawa na majirani. Usikuwa unabakia na video peke yako. Sambaza kwenye wandugu ili waweze kujua Gisele Bio TV. Kwetu kuna buffet nzuri, kuingia hapa kwetu hutakuwa déçu, mambo yote iko vizuri. Ingawa kwenye régime au utakula nini, ingia kwenye channel yetu hii. Uko na problème ya diabète, uko na problème ya tension, mara nyingi napiga kasete. Kama unaingia kwa hii channel, unaona chakula zote zenye tunaposte pale, ingawa unaona maku zote tunapiga, zote ni chakula za mzuri. Kula, uende fanya mazoezi. Kula ufae sport. Juu kusikue vitu vingine venye utajima kwenye santé yako. Unasema siwezi kula hivi juu niko na problème ya diabète, niko na problème ya tension. Pana. Jua nini utaweza kukula. Ukiingia kwenye hii chaîne utakuwa umepona. Kamata chakula zote zinaona mimi naposte pale, ziko bien traité, tunapiga vizuri kabisa, chakula zetu ziko bien organique. Unakula, unashiba, unaenda kufanya mazoezi. Usikuwe naikala kwenye télé saa mrefu, wala uikale tu munyumba, hauna activité yoyote, unajisikia tu ndani yako hauna nguvu ya kutembea. Tafadhali nakuomba, ingawa uko na shida ya tension wala sukari, kuwa najipatia muda wako kabisa kuweza kujipatia ile muda ya kufanya sport kwenye mwili yako. Ukikala, utakunywa dawa, utapiga kama ni mainsulini, utafanya venye utafanya. Utashangala kwa maana niko nakunywa dawa wala niko nanipiga mashindano kwa masipone. We peke kamata suluhisho ya mwili wako, anasemaka we peke uko daktari ya mwili wako, jue nini ndaweka kwenye santé yangu, c'est fini. Na walomba kwa upendo wa Kristo, mwingie, mweme video, mpartage na wandugu. Bila ukawia, marafiki zangu, tunashukuru tena kwa wazalendo waendelea kupigania nchi yetu, wa FARDC, habalale, waendelea kabisa kushimama ili nchi yetu iweze kukombolewa. Tunawashukuru. Mahali kote mnaweza ukanyanga, mahali kote mnaweza pita, acha Mungu aweze kuwa upande wenu na Mungu aendelee kuwaprotéger. Mie nasemaka tu usiku na mchana, tuendelee kuwaweka kwenye maombi tu, tuwaombee. Mungu akuwe na wachunga, Mungu akuwe na walinda. Wamesacrifier corps, âme, esprit juu ya kuweza kupigania pays. Mungu awaprotéger na Mungu apigane juu ya Kongo. Tunaenda ingia kwenye sujet yetu kwa siku ya leo bila ukawia. Wandugu zangu Wakongomani, wakati naingiaka nasema tukue vigilant. Kama hatukue vigilant itakuwa shida. Juu anasemaka ikiwa unaishi uko mtu utu na akili, lakini hauna macho ya kiroho itakuwa ni problème. Lakini ukikuwa na macho ya kiroho, yote yenye unajua itakufikia, unaweza vile utaweza kufanya nini, vile utaweza kuchunguza, unasema, ah, hivi nikiingia mwa hivi vitakuwa vibaya, nikiingia mwa hivi vitakuwa vizuri. Nalomba kuwa na discernement. Wandugu zangu, na walomba tena, ambia mwenye kuwa nje aingie. Ule bado hawe kama Gisele Bio TV aliingia, mtumie mwambie Gisele Bio TV anaingia, tuweze kuongea pamoja. Wandugu zangu, tunakuja kuongea tena kwa siku ya leo juu ya pays yetu. Nishasema hatutachoka, tutaendelea kuongea kabla pays yetu haiyagombolewa. Antuka tutaendelea kukaa na kuongea tu, lakini tunajua ni wakati ya Mungu na Mungu ni mwaminifu. Inchi yetu vipande vishuke, itakuwa bien. Nakuja kuongea tena surtout juu ya aba baba nani, ndaingia Kinshasa, ndaingia na kwa aba banyamisozi, aba Batusi aba wenye hawataki kueleweka. Batusi aba, saa mi nasikiaka mkongomani mwingine iko nabapatia nguvu, nasikiaka huzuni na ole.
Mnyarwanda haiko rafiki wa Mkongomani, hapana. Yeye mimi nawaambia ni kweli. Mwanaitiwa Mutusi kabisa haiko rafiki wa Mkongomani. Juu abo habatutakie wema, pana. Mnyarwanda souci yake Mutusi kabisa, huo Mutusi souci yake Bakongomani wote waishe. Sasa kama vile Mkongomani munaitiwa Congolais huku na msoutenir, ole wako, ole wako. Banyarwanda ni watu babaya sana, bachafu, ni babaya sana kabisa. Kama tutasema ni njuri kwa madéchets ya mwisho yenye Mungu aliumbaka kudunia, tunakosa. Manake déchets za mwisho inatupa tu inasema ah, bila sens. Njo Batusi habana sens, bametesa Bakongomani sana. Lakini watu wengine biko banafanya banabapatia poa, banasema no, Rwanda ifanye kitu, Rwanda biko bien, Rwanda nye Bakongomani njo Mungu mnachokoza ba Rwanda. Bako nasema no, ce n'est pas possible. Aba Bakongomani eske vichwa vyabo biko normal? Aba Bakongomani eske vichwa vyabo biko sawa? Unakosa. Sunaona aba Batusi aba mwezi karibu kama inapita karibu kama 3 semaines, kama 2 semaines, bali marcher États-Unis, habachoki. Michopi anaendelea kubambia ba mwezi Banyarugabo bale babandi bale bauaji waendelee tena kuamsha na benye bako Belgique, na nye kule benye mko Belgique msilale na nye tena mutie madrapeau yulu museme Tshilombo ni muuaji, museme Tshilombo iko na bamaliza na madrone. Sasa mambo ya kushangaza pale huko tunasemaka ange na Mutusi, ange na mwenye naitiwa Mutusi, keba keba, anajidai ni Congolais, lakini tena iko na hukumu pays yake. Anajidai ni Mkongomani, lakini anahukumu inji yake. Anasema no, Felix iko namaliza watu na madrone, iko namaliza njo Banyamulenge. Felix iko naua njo Banyamulenge, haiko Bakongomani njo benye bako banakufa. Pako nasema monje morwa pahali baseme Kagame assassin, Kagame anamaliza Bakongomani, lakini hapo biko banasema no, Felix anamaliza Barwande, anamaliza njo Banyamulenge. Bangotanyi mko na shida, Bangotanyi ole wenu, hamutapata kumutapumulia Ituru. Ituru bokoyoka sango Ituru mutayoka kama Bakongomani ni banani. Sasa mnajisifu sana, mnajitukuza. Hii kujitukuza yenye mko mnajitukuza, shefu wenyu iko ubu, baba yenu hakuna vyangali atafaulu, baba yenu iko chini. Msiwazie mnashimama au mna marcher huko na huko, Tshisekedi assassin, Tshisekedi assassin. No, nyie peke mko mnajitia njo mshimo ye mtashindwa na kujitosha. Ulimwengu mzima imeona gimu umemaliza Bakongomani. Dunia mzima inaona kenye mnatendea Bakongomani, kuwaua bila hatia, hapana kosa yoyote, lakini munatoka mupenye munakia kuinfiltrer batu, munamaliza batu mupei yao. Nani mwatapapatia raison mwenye haikule kabisa? Nani vrai muuaji? Nani? Hakuna, hakuna. Kwenye muko hako hakuna tena vya kusema oh, ako, no, hakuna mwatapapatia raison. Yote yenye muko njo mu théâtre. Banyamisozi muko mu théâtre. Banyirandoze muliona sa vile nyinjo muko nakili kushinda Bakongomani. Ituru hapana. Ituru no. Kongomani nasemaka Congolais, ule Congolais kabisa wa mwenyeko na roho ya mzuri, Kongomani mwanani Congolais. Mshimame. Banyarwanda mliwapatia wakati sana. Munyarwanda mlimupatia wakati ya kuweza kuchezea mwili ya Congolais. Na kama vinafika kwa hii hatua, sasa mimi nasemaka bako na raison. Juu Congolais alibapatia confiance ya 100%. Baliingia kuwa Bakongomani, Bakongomani baliwapatia nani manake bana bapatia opportunité ya kila kitu, muharibishe Kongo, muwe Bakongomani, mubebe na richesse ya Kongo, mfanye kitu kenye mnataka. Kama leo binafika kwa hii hatua, kama leo binafika kwenye biko, Kongomani yeye peke ndio anachi vyote vinafika. Na kama Mnyarwanda iko nafika kwa hatua kutia mkono yule anafanya venye anataka na mashuku vile anataka, anasema venye anataka.
Kongole nye peke njo mulibapatiaka espace. Jugi balingiliaka bakongomani. Na bakongomani bamingi balikuwa banabikamata normal. Bamakanisa bakeshimama sasa ukiongea kwa politiki utakuwa umefanya zambi. Watu hawataenda tena mbinguni. Ukiongea tena kwa politiki utakuwa kanisa yako manake ni kanisa ya shetani. Pale njo kwenye mwingine iliharibikiaka. Kongole shimama, mshimame wima. Kongomani mshimame. Ni vitu vyenye havieleweki. Kuona vile mkongomani kwa anakufa sawa nyama. Mkongomani mwingine anashimama anasema mfanye vile mnataka. Banapatia Banyarwanda pwa. Banapatia Mnyarwanda kabisa ile opportunity, fanya kitu kenye unataka Mkongo. Biko wanavikamata ni sawa. Lakini kama vile wewe mtusi Mnyarwanda, ituru mupande mkushoto kuume, ituru damu ya mkongomani yenye mumemwanga mpaka Kongomani hana makosa yoyote, mtailipa kuanzia ku generation ya kwanza hadi yenyu ya mwisho, mtailipa na mtaisibiri. Hivi vitu vya mnafanya vitabageukia. Kongomani tushimame, Kongomani tukue macho, tukue prida. Juu aba Banyarwanda baona sasa vile njo wamekuwa werevu. Wamekuwa werevu. Mali badanganya anabakosea. Yote yenye Mungu mnafanya. Mlitoka Minembwe mkaenda Rwanda. Mlitoka Minembwe mnapita pita kwa mavisa za Bakongomani, mnasema mko Bakongole na mko Bakongole. Nye bale mu mapays étranger, mapays étranger. Mekutakuwa wakati na mwi mapays étranger batabakimbiza na kwenye mlitokea hamutapata na nafasi. Juu ya nini? Mlijikamata werevu. Damu ya Bakongole nye mlimwanga bali bakaribishaka bila shida yoyote, lakini mnakamata decision ya kugeukia Bakongole. Kazabu ya Mungu haitabaacha. Retour ya Mungu iko na bashukia ituru. Mungu hatabaacha. Vitendo vyenye mmetendea Bakongole na bila oga na bila kusema ta ntuka huruma. Muna protéger michopi, muna protéger baba yenu kule Rwanda, mnaona sasa vile hakuna vitu vyenye amefanyia Bakongomani. Tshisekedi njo mwenye amekuwa criminel. Tshisekedi njo amekuwa dictateur wa kumaliza Banyarwanda. Ole wenu. Ole wenu. Kongomani tukue prida. Na vile vishefu vya Kinshasa, vile vya vitumbu kule navyo. Vale maana vile vipoliticien njo bure. So unaona Kabundi wa Kabundi. Kabundi ameshakuwa njo shefu wa, maana njo shefu wa barebeli. Kabundi aseme kwa njo shefu wa opposition, maana bakatumbi baketuma kule batume franga le zote ku Kabundi. Bazotinda misolo, barebele bazotindela Kabundi misolo. Po population marché kaka. E marché po na nini? Ba changer constitution te. Ba simba yango te. Pa kuna juliza vraiment. Bakongomani bakalite gani hapa? Kabundi amekuwa chef wa barebele. Hakuna kinyo tafaulu hapana. Hakuchokaka prison. Hivi unapenda tena kurudia prison kazana. Tunaona hakuchokaka. Ulitoka kama ungali na besoin kuvivre ndani. Msiwaze gouvernement ya zamani ndio ya leo hapana. Kongomani wa zamani haiko leo hapana. Kongole wa zamani. Ituru kani kuwana tutawana. Juu ya Kongo bokoyoka. Bozo sakanela ba Kongole. Bozo sakanela bato. Kushinda mnamburie batu. Wewe Bakongomani mshimame mumarche, musitike constitution ikwe changer. Wale bashefu yote ya Kinshasa wote mwenye atanifata. Bakongomani, bandugu. Munaweza kuwa mnabauliza. Hii maarticle yenye iko mwa hii buku kabisa ya pays. Hii maarticle yenye naruhusu Banyarwanda baingie mu pays. Banaweza pata na budongo fulani hapo peke banaiongoza. Mbona habaikoholake yako? Vile bipolitisi habipimake kohola kwa ile pwe. No réviser. No, asema sipime kushanje constitution. Hawezi kureviser na hawezi kushanje. Sasa nini yenye najifichaka mule katikati yenye habapendi bakongomani bajuwake? Meme bakongomani bashaelewa. Mwanitiwa mkongomani hata mtoto mwatazaliwa leo ataijua. Juu kabla ile marticle ngali mwa ile buku, Kongomani ataendelea kusufriri. Juu bale ba politicien bote benye bako pale, bale benye habaseme wake ako bako pale, ba mwizi, ba bandi, Abo habezi chukia basikie Est yote bashaifagia. Habezi chukia basikie Nord Kivu hakukwake tena hata Kongomani mumoya. Nord Kivu, Sud Kivu, manake ni Barwande ku Barwande njo benye banafanya nini? Njo benye banarenye mu Nord Kivu na mu Sud Kivu. Abo batafanya banapiga mikono banasema okay, na ile njo tulikuwa tunatafuta Bakongomani basielewake benye bikwamo. Sasa bakubwa ya inji, nye bamwizi, nye babandi, basase, ituru mwanaitiwa kwa Kongole, hatutabachia wakati. Hatutabachia wakati. Kama munapenda muharibishe pays, ituru ta yenyu inaisha. Pengine biko banaikamata ni kawaida. Haiko kawaida pana. Haiko kawaida. Kona abo bako mwale Kinshasa, manake abo babakirie tu mu bwizi ya mule mu Kinshasa, mule mu Kinshasa babakirie mule bwizi, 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 bwizi. Na damu iko namwangika kule mu Nord Kivu, Sud Kivu, wabibambie kitu. Bakitaka banamaliza. Kongole, Kongole, mwanaitiwa Kongole, bongo ya Bakongomani itumike. Mutumikishe cerveau pour le moment, mutumikishe cerveau. Ingawa muliitiliwa muboumbu ya bila kuelewa, bila kutokuyua lwenye luko lunapitika mu pays, kila mtu ajue lenye biko vinapita mu pays. Musikubali Bakongomani aba bale ba bitumbu, bale ba jida, baikalie peuple vile, hapana. Mokonzi ya mboka, ngai nalobaka mikolo nyonso, Papa Fatshi, mokonzi ya mboka, makambo ozosala, ozosala makambo ya kitoko. Olingi kaka mboka ezala bien, mais bato wana ozosala na bango wana, bato wana, bato misusu bazopesa yo ba conseil, mais bazopesa yo ba conseil kitoko te. Bato misusu baza kaka penepene na yo, mais balingi kaka mboka ezala bien te. Bazolinga kaka baboma yo. Tala bato wana mabe. Tala bato wana bien. Bale ba politiciens bako pale, habatachoka. Souci yabo baangushe Tshisekedi. Bakiangusha Tshisekedi, Kongomani unarudia ku zéro. Na ile zéro akosa haitakuwa tena hata zéro. Utakosa vile ulirudia mais hauta existe mu Kongo. Ile Nord Kivu, Sud Kivu, hakuna mwata existe kwa Mkongomani mwa ile pays. Souci yabo bauwe Tshisekedi, njo mission yabo. Sasa na kudanganywa mko mnadanganyiwa nye ba bandits nyie, nye ba mwizi. Mnauzia Kagame ke kamate ile Nord Kivu kabisa na Sud Kivu inakuwa yake. Anafika na Kinshasa pa, Kagame njo anaanza fanya nini? Anatawala partout. Sasa mwisho yenu itakuwa nini? Mnauzia watabahurumia? Mnauzia mtaikala na kimya vile mnaikala na kimya kule Kinshasa, Fatshi vile iko naongoza pays? Hamutaikala. Batabakata vichwa moya kwa moya. Na nyinyi njo muliba autoriser bakamate pays, munapiga coup d'État, wae kukia kamata pays. Mutakamata ale ongoza pays. Mutaiba, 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 lakini batenda banafanya, batabakata moya, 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 mpaka banabamaliza. Bajinga. Muko bajinga. Kongomani benye habana akili. Mungu atusaidie sana Bakongole. Tukue macho, tukue makini. Sasa yuko nasikia venye bako Uvira wanasema no. Maisha yenye tuko tunaishi kwa hiyo Uvira iko njo maisha tunaweza ishi. Wenye bako mu Nord Kivu, Sud Kivu wanasema no. Maisha yenye tuko tunaishi haiko njo maisha yenye tungepashwa ishi. Tunaishi saa vile batumwa. Tunaishi saa vile batumwa. Ile wakati ya Babelge ya zamani, ya bazazi yetu, batate. Njo maisha yenye bako banaishi. Kuna bakia kidogo, mutasikia no banaanza bakata mikono na migulu. Lakini Kongomani mwingine kwenye iko anakunywa mai ya baridi, anasema viendelee na visishake. Mais Mungu iko. Kama unasikia, oh, magonjwa tena ya Ebola, mu Nord Kivu, mu Sud Kivu, Ituri, wapi na wapi, kunakuwa tena magonjwa ya maebola. Nani juu ya nini?
Kwenye banaoccuper njo kwenye ile magonjwa inaenda jitokeza. Mtasema pale kuko wema. Oh, banakia kukomboa Wakongomani. No. Hakuna chakula, hakuna madawa, wanaua watu, wanaenda bana batu batupa partout. Sasa ile maharufu harufu yote na kengeingia watu, ale watu wanapata na magonjwa. Nasema balikia bagomboa. Wakongomani mkuwe vigilant. Wakongole mkuwe macho. Mkuwe vigilant. Msipokuwa vigilant itakuwa shida. Muko na problème sérieux. Muko na problème sérieux. Njo bale habapendi kugomboa mwingine. Balisha bambia batoke mu Nord Kivu, Sud Kivu, bakote kwenye banaoccuper batoke, habapendi. Papa Fatshi, kitu kenye tunakulomba kama vile sie Bakongomani ya Est ya Nord Kivu, tubakimbize na nguvu. Tubakimbize. Biko banafanya manœuvre, manœuvre, sasa biko banangoya Trump atoke ku pouvoir, hiyo yote manœuvre. Kagame tosha batu yako, Kagame. Anabeba tena batu huku. Huku hivi na tena njoo tena manœuvre, manœuvre. Iko na ngoya 2028 utoke Papa Fatshi. Na mandat ya Trump ikiisha tena unasikia ale tunadema. Kama unaona ya Macron inashimama inasema no, haiko Kagame peke njo mwenye anafanya madégâts mu Est. Biko banapenda manœuvre, manœuvre. Mandat ya Trump iishe na ni manœuvre tu. Tosha batu yako. Ndio nimesikia kisha juma 2 niko na batosha. Ile juma 2 naisha, no, siwe kama hivi na hivi. Tukwe prudent, Papa Fatshi. Unajua wale watu mimi nasemaka mie ke kamata décision ya kusema combat inaanza leo asubuhi. Décision. Combat inaanza leo. Kama itafanya 2 jours, 3 jours, bale wote watatoka. Nasemaka wa kukufa atakufa na wa kubakia tabakia na mwingine itaendelea. Lakini mkisha bapatile wakati, ndio vile biko wanafanya vile wanataka. Na politiki hapo nasikia tumelibérer fasi fulani, bakisha libérer fasi fulani. Sasa mna fasi kwenye banaenda. Banaenda zunguluka tena, habatoke kwenye biko aseme banaenda kwao. Banapenda tena bazunguruke, tena bakikamata localité ingine. Ni sawa vile kuchezesha watu. Ni sawa vile biko banachezesha gouvernement. Tutatoka hapa, tutatoka tena hapa, tunaenda ingia tena mwile ile localité. Bakikia kutu tena utatoka mwile localité tena tunaenda kamata ingine localité, ni théâtre. Na mwaka itaizaisha vile, mpaka tena 2026 inaisha vile pa. Ile Est Nord Kivu haiyagombolewa. Mokonzi ya mboka, to appliquer kaka bitumba. To appliquer kaka bitumba. Nakanisi toza balongi. Bamata bakita, tokolonga kaka bitumba oyo. Bamata bakita, tozolonga kaka. Po Kagame kaka munoko munoko, Kagame bima, Kagame bima. Asi alobi déjà, akobima te. Akobima te. Soki okufa na Est, akokufa na Est, mais akobima te. Soki abimi, Rwanda ekovivre ndenge nini? Alobi na ye. Mais Bakongomani, tukwe macho. Juu bale ba politiciens benye bako pale Kinshasa, bale bamwizi benye bashaiba, banake bashawina kudamu ya Bakongomani. Hakuna siku watatakaka mwingine kwa mzuri, hapana. Hakuna siku watafurahia basi one Felix iko pale kabisa, vita ya Est ya Nord Kivu ishe pale, Kongomani ajikute libre, ma travaux fasi yote, kila kitu kikuwe kumustari, kila kitu kiote usalama. Wale wamwizi hawataitikaka vile. Kitu ya kutumikisha pale ni nguvu, vita, c'est fini. Tunamalizana nao. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Huko nasikia constitution ishanger. Basi changer, basi changer. Siri gani yenye iko mule yenye habapendi itoke ndani? Siri gani yenye iko mwile constitution yenye habataki changer? Juu banayua bakichanger, kwa heri. Mokonzi ya mboka, peuple ezosenga yo butu moi, constitution wana, bobalola yango kaka na miniti kaka. Bobalusa yango kaka, ba article nyonso ya mabe, bolongola yango, botiaka ya sika. Po Kongomani afanda na ye kitoko. Felix alingi achanger po afanda.
Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Museveni yule anatafuta mandare yule na manake iko naanza shindwa na kutembea. Museveni yule manake kwenye iko nguvu haiko na mishipa kosa haina tena nguvu kusema anaweza resiste kushimama tena hata kitu kia inere. Hakuna. Me iko naongoza. Ukiona pays yenye nakuwa ya kusema kila mwaka yafa basha, kila après mandat bashanje président, après mandat bashanje président. Ile pays haiendelee yake. Jua ni Felix na hizi zakia pale. Na angekuwa kusema aliingia pale angali na miaka tasa vile ma 30 wala aliingia pale iko na 40. Ana malizia maisha yake yote pale. Abebe tu bakongomani mzuri, pays iongoze mzuri, kila kitu salama. Tunaweza sema ikala pale. Maisha yako yote uikonsome pale. Mais Kongomani ajiretrouve, amani iingie Mkongo, amani iingie partout. Kongomani apate sociale yake. Kongomani afanye activité yake kwenye alienda arudie salama, kake kenye alifanya kaendelee, kila mtu aishi na amani. Tutasema zaike pale. Lakini wale bajida hawezi penda Felix aikale pale kunani kupouvoir, mais ataikala. Bolinga bolinga te akofanda, akobima te. Papa Fatshi, fanda na yo, tia na misisa. Ebonga wana, ebota kaka misisa, fanda. Fanda na yo. Musiwazie ni rangi yenye watu biko nayo hapana. Musiwazie ni rangi yenye watu biko nayo. Kona tulu tribu mo vile balozi kwenye lunatokea lukie papa papa bakongomani tu na bakongomani wengine nabo nasema tuko d'accord. Muko modi. Muko modi. Ona gibiko banatumikisha bakongomani. Ona giba na utiliser batoto ya Kongo ya Nord Kivu, Sud Kivu. Banajikaza baba utiliser, baba utiliser, baba utiliser, haba bapokeleshake, haba fanyake lolote. Hapo ndio banatiaka mbele kwenye balikuta banenda. Ah, Mungu we. Saidia hii mwingine baba. Kwenye balifika banenda ua ua watu wale bakongomani ndio wenye banapatia kama ni ma autorisation muue wale bakongomani wote wenye biko pale. Bakongomani sasa bananza uana bo peke kwa peke. Kongole na uwa mwenzake na hauna ya kusema onda katalia pa wewe yako. Kikatala ndio na kushuti binaishia pale. Wengine biko banaikamata ni sawa tu. Mungu asaidie ile pays. Bana baipitisha mbele ale mwende Ituri hivi mumetoka hapa kama ni Minembwe kama ni wapi ale mtoke hapa mzunguruke ale mwende mshuke kule Minembwe mutaingia kama na Masisi kama na wapi nyenjo mupite mbele mwende mwanze na mwinfiltre nani Ituri. Mungu anawafezeresha kule haiko fasi ya kuchezea. Rubaya Rubaya kashamba asakana kate mwende kule mutaishia kule. Papa Ruboya fanda nayo zela bango bien oyo akokoma kobima te kokote komusha tayarisha manjeo unaenda mtokea Uturi wapi hamtapata njia mtaishia pale njoo. Mwenye na akili mkongomani mwenye ashingia mu vikundi vya M23 mwenye na akili akimbia atoke. Yenye na kuya nyuma hakuna mwenye atapona. Hakuna mwenye atapona. Yenye mimi nasema njoo kweli hakuna mwenye atapona. Mwenye na akili akimbie. Hamutapona. Shubame 23 basha batia mu mutego. Ile unasikia wanabatia mu bukila njoo. Ile bukila mtu anaweza kujitosha mwayo. Mungu atusaidie. Mtusi haiko mtu hapana. Mtusi haiko mtu, ni kinyakuni. Imbwa mlozi. Nanga nguvu yako inaishia wapi? Nanga nguvu yako inaishia wapi? Ulisema uko naenda angusha Kinshasa. Ulisema uko narudia Uvira. Kuya, wende Uvira yuko wanakongoya kule. Balozi wa Kongo. Banaume bazima banakuwa bizengi biwerewere. Paka Rwanda na Munyarwanda na baitilize. Munyarwanda na bakamata sa vile bizengi biwerewere. Na nyinyi mnaitika.
Kongomani mwenye na akili, shimama. Shimama. Papa Fatshi, nalingi naloba, nalingi nasilisa. Mokonzi ya mboka, constitution wana change yango. Totie maboko likolo, bakongomani baza partout na mokili mobimba. Tozosenga yo kaka. Biso bakongole, eloko mosusu ya kosenga eza te. Change constitution wana. Change yango na lombango nyonso. Change yango, toza d'accord. Biso bakongomani, change constitution wana. Kongomani mpo afanda na ye kitoko. Yango nde tozosenga yo kaka. Vile bilozi vinajikaza vyaharibishe fasi yote, biko vinapenda vifanye nini? Bawe Felix tu, bawe Felix tu, nyenjo mutakufa va. Juna ngine nyiko pale ni juu hababa wake. Pezi ingine ile mchezo ya vile haingekuwa pale. Juu mnajua yake tutafanya hivi na hivi president hata tufanya kitu. Toto kubanda kutufunga. Na ile ndio ilishaka kuwa kawaida ya Kongo. Lakini kamate habitude sama pe ingine. Pezi ingine ile mablagi haiko. Sababu wote wenye wanafanya matantao bawe Felix. Pezi ingine ile michezo haiko pale. Mwendrerere ni kapu, ale c'est fini. Pita, pei tendelee. Mwenye kuna ujuzi atakaye ikala mwingine inaendelea. Lakini kwetu ishakuwa sasa vile ni kange. Me Kongomani tushimame tujipiganie. Kama Etazini kabisa inatia mkono, lakini Kongole tukue vigilant, tukue macho. Tukue macho. Kama hatukue macho itakuwa ni shida. Lakini tushimame tukue ini ile constitution kwe changer. Jubale bakabunda bote bameshajifanya babandi ba rebelle. Kabundi yemi nasema kama ukuchokaka prison endelea tu. Mwisho yako itakuwa bientôt. Population yenye itadanganyiwa idanganyiwe, lakini population yenye iko na akili hakuna vya kudanganya tena pale. Vyenye bakubafanyisiaka zamani haiko lonjo batavifanya tena pale. Miaka na miaka Kabila aliongoza kama ni 18. Biko wanapenda tena kikala kupuvaa. Nini sasa nyatakia bafanyizenye alisawaka kufanya? Anarudia na beba richesse ya pena kia baua. Nyuma tena mna declare oma ule njo mwenye arudie tu. Mko modi, mko na malédiction. Mko na malédiction. Na vikamata kawaida, haiko kawaida pale. Bakongomani tukue macho, tukue vigilant. Hii generation ya mpya msijikute mwende mwangamie maisha yenye hamupashwe kuvivre mpaka maisha yenyu yote pale. Kizazi kia mpya mshimame. Mupigane maisha yenu ya kesho kuwe bien. Lakini mkikobakia mu distraction wanakia badanganya sa dolari yango to marché to sala tu to frapper kaka Tshisekedi abima kaka na pouvoir. Bokozela. Bokozela ti na ti bokozwa eloko te. Botelema po constitution changer, c'est fini. Papa mokonzi ya mboka, omoni bato wana baza bandoki. Baza bandoki bamiyibi. Biso peuple tosengi, tosengaki banda kala, Papa Fatshi, bimisela biso Mutamba na boloko. Baye kaka na badossier misusu, baye kaka na badossier misusu, tobakisa oyo po nini? Mutamba abima na kasho te. Bokoyoka, bokobolololo. Bokoyoka. Mutamba. Tozozela kaka Mutamba. Po justice wana etambola bien. Toshe Mutamba mu prison. Ile justice haiko justice ya malonga pale. Na ule baba mumulitiaka pale na hakuna vitu vyenye anafanya pale. Hakuna. Tunakulomba Fatshi kuwa macho, kuwa prudent. Kama hukuwa prudent, wale wote wenye bako nyuma yako biko wanakudanganya kose biko na weye, habako na weye. Ba mingi bako pale juu ya nini? Bakudetruire. Ba mingi bako pale habataki mwingine iendelee. Lakini kama vile sema Kongomani, tunaenda shimama. Pei itaendelea. Pamoja na Mungu, tuombe Mungu jile mwingine kwa mzuri. Bandugu yetu banangamia, bandugu yetu banateseka. Bandugu yetu banatubu. Ili unasikiaka kutubu. Conditions zenye bana vivre haiko condition mu Est mu Nord Kivu. Haiko ma condition pana. Haiko condition.
Na kama ile maebola inatokea tutasema c'est normal juu mwingine habaikamate, hakuna usafi mwingine, hakuna magonjwa iko mingi. Ebola itakosa modele gani? Nyuma sema mlikia ongoza pei. Kukia iba tu franga mko mnavukisha Rwanda kuiba franga za Wakongomani na vile vizengi vya Wakongomani navyo viko pale. Wahegu Kagame, endelea vile wahegu unafanya mzuri, fanya tu vyenye unataka, tunaona wengi unatumika mzuri, tunaona wengi unakamata pei yako mzuri, pei yako iko bia kushinda Kongo. Si franga ya Kongo ndio inafanya ile Rwanda vile. Sasa mnasema tena sasa mwana tu anatengeneza pei yake. Vizengi vidarara. Viwerewere. Nawashukuru sana Wakongomani. Nile tulipenda tuongee kwa siku ya leo, tukue vigila. Ile maartikle nyiko mwa ile buku ya Kongo yenye habatakake wale ba politiciens habatakake bafunule. Tulisha yose Wakongomani. Tukue macho. Mule mko mishahiri yenye nasema tunaweza sede budongo yetu. Na kuisede njo ile Kagame ashaikamata. Yenji iko na itawala sasa nakula na kuwa vile mkongomani anaangamia. Tukue macho, tukue prida. Tukue ini, tusoutenir Fatshi ile pays iweze kugombolewa. Najua kuko watu mingi hawampendake, lakini kama vile mimi nasemaka no, ni president mzuri anatumika mzuri. Tumshike mkono. Bakongomani waweze kuishi na amani. Nawashukuru sana Wakongomani wote mtapata video, tafadhali jiabonner. Kamata abonnement, aime video, partager, commenter ili chaîne yetu iendelee vizuri. Wakati una commenter na kwa sababu umenipatia tena nguvu ya kusema kesho tena rudie. Lakini ukishaona video hautaki hata na kulike video, hautaki kucomment, hautaki hata kutumia watu ya mafamie, hautaki kutumia ba voisin, haiko mzuri. Tumia voisin, tumia kaka, dada, mama ili aweze jua Gisele Bio TV tuweze kuendelea vizuri. Sitakamata muda, tafadhali mubakie vizuri. Bye bye.